Kwenye kuadhimisha miaka 48 nimekutana na mabalozi hapa. Nilipoteuliwa kupewa dhamana naibu katibu mkuu Zanzibar, niliwaambia kuwa chama nitakirudisha kwa wananchi wenyewe, na nina faraja kubwa sana kwa mkutano mkuu kukubali kufanya mageuzi ya kikatiba kurudisha chama kwa mabalozi wenyewe, wawe ndio waamuzi katika chaguzi zao zote. Na huko ndiko kilikoanza chama chenyewe. Sasa kama hatutarejesha kuwa na maamuzi kwa mabalozi, tutakuwa hatutendi haki. Lakini niwaombe sana, maamuzi mlioletewa msiyatumie vibaya. Mkiyatumia vizuri, ndiyo italeta changamoto nzuri ya kuweza kukupeni vitu vingine. Salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan alizoleta kwenye kata zenu na mabalozi tunategemea kuwaona hivi karibuni. Mama Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa mabalozi, nataka niwakumbushe, nilipopita katika ziara zangu sehemu nyingi niliwauliza, mnayo katiba ya Chama cha Mapinduzi? Wengine wakanambia hawana, wengine wakanambia wanazo. Na mimi nilizitoa. Nilisema niwakumbushe wenzangu jambo hili ili kuona kazi zetu zinafanywa kwa uadilifu mkubwa sana. Kwenye chama chetu ni adui mkubwa sana rushwa, na nyinyi mmeingia kwenye ujumbe wa kupiga kura, kwenye ujumbe wa maamuzi. Nikasema niseme haya niwakumbushe ili tukemee rushwa huko. Inawezekana viongozi mmeshakaa muda wote, lakini usiku mmoja tu mkaja mkatembezewa hela isiyokuwa na mfano, nyote mkabadilika. Ndo mwanadamu. Lakini kwetu sisi kama mabalozi, hilo tunatakiwa tulikemee sana. Rushwa ni adui wa haki. Usitoe wala usipokee rushwa. CCM oyee! Yote yako kwenye katiba yetu, wala sina jambo hapa ninalolisema kwenye kichwa changu. Nimeona niwakumbushe haya.
Na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, hatutatetereka, Chama cha Mapinduzi kwa kuthamini thamani yenu, waheshimiwa mabalozi, mmeingizwa katika watakaopiga kura za maoni. Twende tukaijenge Katavi yetu, twende tukajenge chama chetu kwa kutenda haki. Katavi ni ya kijani, kama ni ya kijani, tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kwake kwa kura zote za mkutano mkuu kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi.